Ibada ya hija umeifunga kwa ajili ya Allah, izae matunda ya dini kwenye mtaa. Unaishi hivyo mpaka unarudi kwenu, ukirudi uonekane. Mwenye kuhiji hakufanya vile hata kidogo, hakufanya mambo yoyote yaliyokatazwa, anarudi kama vile siku aliyozaliwa. Anatakiwa na huku mtaani sasa, akirudi arudi aonekane ni kweli amehiji. Mtaani anaishi hivyo. Sio mtu amerudi hija alafu unamuona ghafla yuko vile vile kama zamani. Ah, si amehiji huyo? Bwana alhaji huyo bwana. Huyo hajati huyo. Hajati mbona haeleweki namna hii? Mtaani hafahamiki. Hivi ndivyo inavyotakiwa dini ionekane katika maisha yetu. Kwa bahati mbaya leo dini yetu inaonekana mtu akifa, amekushakufa ndio inajulikana. Vipi inajulikana? Jeneza limeingia msikitini, ile Muislamu kumbe. Ala, kumbe Muislamu. Jeneza limechukuliwa msikitini. Alikuwa hajulikani ni Muislamu mpaka amekufa ndo anajulikana Muislamu. Na Uislamu wake ni wa nini? Jina tu. Jina tu la kuchinjia kuku. Najua jina la kuchinjia kuku? Hamlijui? Sikilizeni basi. Ni hivi. Kuna mtu mmoja kwa mfano anaitwa Omar na mwingine anaitwa John. John ameslimu, ni mtekelezaji wa swala vizuri kabisa na dini yake inaonekana mtaani. Omar ni jina tu, lakini anaonekana yuko baa, anakunywa pombe Omar kwa mfano. Sasa watu wanataka kuchinja, John yupo hapa lakini huyu John bwana, hebu mwiteni yule Omar aje atuchinjie bwana. Anaitwa Omar kuja kuchinja kuku kwa sababu ya jina lake. Alikuwa Muislamu hapa ni huyu John au ni Omar pale? John. Kwa hiyo jina jamani, jina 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 tu. Wala hatukuambiwa kamwe kuhusu hayo majina. Basi tabu tu. Tumekuwa mtu akisilimu haraka haraka, mfundishe dini huyu. Unamwambia, jina unataka jina gani sasa? Jina gani vipi? Kwani lile alilonalo sio jina? Ah, lakini anaitwa Josephat. Ah, Josephat sawa. Ni jina lake alilozaliwa, ameandikwa na babake hilo. Lina tatizo gani? Akiingia msikitini anakuwa sio Muislamu. Haonekani kama ni Muislamu akiitwa Josephat. Ila akiitwa Yusuf yuko mtaani, yuko ovyo ovyo kimaisha, ndio yeye sawa sawa. Ah, sio hivyo bwana. Mary akiitwa Mary eti sio Muislamu. Mariamu Muislamu. Ala. Anayeswali yupi? Mary. Mariamu haswali. Yupi Muislamu sasa? Mary, Mariamu? Hayo majina ya kuchinjia kuku hayo. Maanake hata kwa wanawake, wanawake kwani hawaruhusiwi kuchinja kuku? Kina mama wanaruhusiwa kuchinja, hawaruhusiwi? Alhamdulillah, ukombozi huo. Kama kina mama wote walioko hapa wameitikia kwa pamoja, wanaruhusiwa kuchinja. Maanake zamani walikuwa wanafikiri hawaruhusiwi. Wanaruhusiwa, ni woga tu. Ondoeni woga. Wa a'udhu bika minal jubni. Mwombe Mwenyezi Mungu akuondolee woga. Mwambie ndugu yako nifundishe kuchinja bwana, akufundishe, unamweka vizuri mnyama yule, unasema bismillah wallahu akbar, chinja. Sawa eh?